Nakuomba kwa ajili ya watu wa Tegeta, kwa ajili ya watu wa Bunju, kwa ajili ya watu wa wilaya ya Kinondoni, kwa ajili ya Dar es Salaam, Angaraboko isikie, Tegeta isikie, Wanyamwezi wasikie, Wasukuma wasikie, Wapemba wasikie, watu wote wasikie. Ni huruma za Bwana, hatujaangamia.
Inachoma, ndio maana tunawaambia inachoma, ndio maana tunawaambia inachoma, ndio maana tunawaambia inachoma, ndio maana tunawaambia inachoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ujumbe wa leo nimeupa kumtegemea Mungu. Haleluya.
Amen.
Maana ya kumtegemea Mungu au kutegemea ni hali ya mtu kuweka tumaini. Wako watu wanaoweka tumaini kwa watu. Wako watu wanaoweka tumaini kwa vitu. Wako watu wanaoweka tumaini katika miungu ya ukoo wao. Lakini jioni hii ya leo ninakwenda kukumbusha habari ya kwamba iko tumaini la kumtumaini Mungu.
Amen.
Kuweka tumaini lako mbele za Bwana.
Amen.
Kuweka tumaini ina maana ya kwamba upo katika hali ya matatizo, ipo katika hali ya mizigo, upo katika hali ya kukataliwa, upo katika hali ya mambo magumu unayoyapitia na unaona kwa akili zako huna msaada. Unaweka tumaini lako kwa Yesu ukitegemea ya kwamba Mungu ndiye anayeweza kukusaidia, Mungu ndiye anayeweza kukupa msaada wa tatizo ulilo nalo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninazungumza kwa habari ya kuweka tumaini kwa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukisoma katika hii Yeremia 17 mstari ule wa 5, neno linasema amelaniwa mtu yule anaye tumaini nani? Mwanadamu, amfanyaye kuwa mwanadamu ni kinga yake. Ni laana. Tunakumbushana kwa habari ya kuweka tumaini letu kwa Yesu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wa mama. Bwana Yesu asifiwe makutano.
Amen.
Ninazungumza kwa habari ya kumtumaini Bwana, kumtegemea Bwana katika hali ngumu ulio nayo, katika magonjwa ambayo unapitia. Haijalishi madaktari wamesema haiwezekani, haijalishi ndugu jamaa na marafiki wamekukatisha tamaa, lakini liko tumaini kwa huyu Yesu. Ukiweka tumaini lako, ukiweka tegemeo lako, yeye anaweza, yeye anaweza kukuponya katika shida ulio nayo, katika magonjwa ulio nayo, haijalishi ni nini unachopitia.
Amina, amina, amina. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ninazungumza kwa habari ya kumtegemea Mungu, maana yeye ndiye aliyemuumba mwanadamu.
Amen.
Biblia inasema ni laana. Mungu anachukizwa anapoona mwanadamu unamtumaini mwanadamu ambaye hiyo nafasi anastahili yeye aliyekupa uhai. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Wako watu wanatumaini waganga wa kienyeji, wako watu wanatumaini uchawi. Nakwambia ndugu yangu, rafiki yangu, unayesikia sauti hii, ni laana. Mungu anachukizwa, Mungu anagathirika anapoona unaweka tumaini lako kwa mwanadamu.
Amen. Amina.
Unamtumaini mganga wa kienyeji ambaye hana msaada, hana uwezo hata kujiumba. Yeye ameumbwa. Ile nafasi ya uungu unampa mwanadamu. Mungu anachukizwa.
Amina. Amen.
Ninazungumza kwa habari ya kumtumaini Mungu. Iwe ni katika maisha unayopitia, iwe ni katika ndoa, umepata mume ni msalaba kwako, mpeleke mikononi mwa Bwana.
Amina, amina, amina.
Yeye ndiye anayeweza kubadilisha, yeye ndiye anayeweza kugeuza, maana ndiye aliyemuumba.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu anachukizwa kuona mwanadamu unaacha tumaini lako kupeleka kwa waganga wa kienyeji, kwa tumaini wanadamu ambao hawana uwezo wa kukupa chochote.
Amina. Amen.
Wanadamu hawana msaada katika maisha yako, lakini yuko Yesu aliyekufa pale msalabani, akafa akafufuka siku ile ya tatu.
Amina. Amen. Amina.
Ndiye tunayemtumaini, ndiye tunayemtangaza.
Amina. Amen.
Yeye ni Simba wa kabila la Yuda, akiunguruma ameunguruma, akisema ndio
Amen. Amina, amina, amina.
Kwa habari ya kuweka tumaini lako kwa Bwana.
Amina.
Tumaini lako umeliweka kwa nani? Maisha yako umemkabidhi nani? Usiku kucha hulali, unatumaini kwa waganga wa kienyeji, wanakumalizia mali zako, wanakumalizia fedha zako. Badala ya kukaa kulisha familia, unakaa unalisha mganga ambaye hana msaada. Yeye mwenyewe anahitaji msaada kwa Bwana.
Amina.
Mungu anachukizwa kuona mwanadamu anamtumaini mganga wa kienyeji, kuona mwanadamu anatumaini miungu.
Amen.
Wako watu kila baada ya mwaka wanaenda majumbani, wanaenda huko mikoani kwenda kutoa kafara, wakisema wanaenda kutoa sadaka ili ziwalinde. Na kuambia unapoteza muda, unapoteza wakati. Yuko Yesu aliyemaliza yote pale msalabani, alisema imekwisha.
Amen.
Amesema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo ya midhambi, nami nitawapumzisha.
Amina. Amina. Amina.
Mzigo wako ulete kwa Yesu, shida yako leta kwa Yesu.
Amina. Amen.
Yeye anaweza, yeye anaweza, yeye anaweza.
Amen. Amina.
Yeye ni niko ambaye niko, akiunguruma, akiunguruma, unguruma.
Amen.
Ninayemtangaza ni Yesu, Yesu, yeye aliyeshinda kifo na mauti.
Amen. Amina.
Tunakwenda kuomba kwa ajili ya watu wa Tegeta, kwa ajili ya watu wa Bunju, kwa ajili ya watu wa wilaya ya Kinondoni, kwa ajili ya Dar es Salaam. Amgarabokole sikie, Tegeta isikie, Wanyamwezi wasikie, Wasukuma wasikie, Wapemba wasikie, watu wote wasikie. Ni huruma za Bwana, hatujaangamia.